Mheshimiwa Twaha Abdalla Mwaipaya, mratibu wetu wa uenezi wa chama wa vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na niwashukuru ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao mnatusikiliza. Niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito, mwaliko wetu wa kuja ili tuweze kuzungumza na Watanzania. Baada ya tafakari ya muda mrefu, mashauriano yetu sisi viongozi wakuu wa baraza na mfululizo wa vikao kadhaa kujadiliana kuhusiana na hali ya kisiasa ya nchi, leo Julai 4, 2020, leo tarehe 4 ya mwezi huu wa 7 2024, tumekubaliana kuwaita waandishi wa habari hapa makao makuu ya chama Kinondoni ili tuweze kuzungumza na umma wa Tanzania uweze kusikiliza kutoka kwetu mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ambalo tumelenga tuzungumze nanyi na Watanzania ni kurejea kwa kasi kubwa ya matendo ya utekwaji nyara ya raia wasiokuwa na hatia. Jambo la pili ni kutoa briefing ya kesi za kisiasa zinazowakabili viongozi wenzetu wa baraza la vijana. Tatu ni kuzungumzia juu ya siku ya vijana duniani. Na nne ni mapambano ya kudai katiba mpya pamoja na maandalizi ya chaguzi zinazoendelea. Ndugu waandishi wa habari, nimesema tumeitana hapa tuzungumze kuhusiana na matendo ya utekwaji, kukithiri, kuongezeka kwa matendo ya utekwaji nyara katika nchi yetu ya Tanzania. Nilisoma article moja imeandikwa na mwandishi mmoja Lukman Malota kama sijakosea, anazungumzia dhana ya Tanzania kugeuka kuwa pepo ya watekaji, na ndiyo lugha nyepesi ambayo tunaweza tukasema kwamba taratibu nchi yetu inarejea katika tena inarejea kwa kasi kubwa sana kugeuka kuwa pepo ya utekaji. Ndugu waandishi wa habari, hapa karibuni yametokea matukio makubwa mawili ambayo yamecapture attention ya Watanzania na jumuiya ya kimataifa, ikihusiana moja, utekwaji wa kijana mmoja ajulikanaye kama Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa aliyetekwa Dar es Salaam na baadaye alikutwa ametupwa kule kwenye hifadhi ya Katavi. Lakini pia pametokea na utekaji wa kijana Kombo Mbwana ambaye ni kiongozi wa CHADEMA kule Handeni. Matukio haya mawili pamoja na matukio mengine yanajenga msingi wa kuona taifa letu linarejea kuwa pepo ya watekaji. Tukizungumza kwa kina utekwaji wa kijana Sativa, huyu alitekwa Dar es Salaam. Kwa maelezo yake Sativa anadai alifikishwa kwenye karakana ya Oysterbay, yani kituo cha polisi Oysterbay. Sativa alifikishwa pale na baadaye akapelekwa Arusha. Arusha ndio akaenda kuteswa Katavi, akatupwa huko, nitaielezea kwa kina. Lakini watekaji walimpiga risasi ambayo imevunja taya yake wakiamini kuwa wamemuua. Taeleza kwa kina. Katika utekaji huu Bavicha, tumeshuhudia reaction ya rais wa nchi. Tulitegemea kama rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa taifa, kwanza atoe kauli mara moja kuhusiana na Yeye commitment yake binafsi kama mtu, kama binadamu na kama rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wa nchi, tulitegemea rais atoe kauli ya kukemea mambo hayo, ikibidi awachukulie hatua wasaidizi wake. Lakini badala yake rais aliona inafaa kutoa milioni 35 kuchangia matibabu. Na sisi kama baraza tunaona mchango si muhimu sana kama yeye kama rais kukomesha matendo ya utekaji. Ishu ya kutekwa kijana Sativa ilitoa wajibu mbili. Wajibu mmoja ulikuwa ni wajibu wa kiutu. Wajibu wa kiutu. Na wajibu wa pili ulikuwa ni wajibu wa kimamlaka. Katika wajibu wa kiutu ulitimizwa vizuri sana na familia ya X, familia ya Twitter. Kwanza kupaza sauti Sativa aachiliwe na watekaji. Twitter walifanya kazi kubwa sana. Na hata baada ya kuwa amepatikana, familia ya Twitter ilihakikisha anasafirishwa kutoka Katavi, anafikishwa Dar es Salaam, na ilikuwa tayari kulipia gharama zake. Yaani Twitter, rafiki wa Twitter, jumuiya ya Twitter, mtandao maarufu kama X, ilikuwa iko tayari kabisa kulipa gharama zote. Yaani hata rais asingetoa milioni 35, jumuiya ama familia ya Twitter ilikuwa iko tayari. Kwa hiyo watu wa familia ya Twitter walitimiza wajibu wao wa kiutu vizuri sana. Kuna wajibu namba 2 ambao watu wa Twitter hawana authority hiyo. Watu wa Twitter hawana hiyo authority. Ni wajibu wa kimamlaka. Sasa rais kama amiri jeshi mkuu wa nchi, kama kiongozi wa nchi, tulitegemea tuone rais akitimiza wajibu wake wa kimamlaka. Badala yake naye akakimbilia kwenye wajibu wa kiutu ambao sio vibaya kuutoa, lakini watu wako tayari kutoa. Tulitegemea rais mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu wa nchi ajitokeze, azungumze hadharani, akemee utekaji na wawajibishe walioko chini yake ambao kwa sababu ya kutowajibika kwao Tanzania imegeuzwa kuwa pepo ya watekaji. Matendo ya utekaji yanapozidi kushamili katika taifa, huku rais akiendelea kukalia kimya, yana expose udhaifu wa serikali yake katika kulinda raia ambao aliapa kuwalinda kama wajibu wake namba moja. Tegemea rais azungumze, tegemea rais akemee utekaji, lakini rais yuko kimya. Tegemea rais awawajibishe wasaidizi wake, muwajibishe IGP, amwajibishe waziri wa mambo ya ndani, amwajibishe mkuu wa jeshi la mkuu wa polisi pale Oysterbay, kwa sababu kuna tuhuma kwamba watekaji walimteka mtu na wakamradha karakana ya Oysterbay. Rais yuko kimya, kanyamaza kimya, yani kimya. A president of the country asemi lolote, yuko kimya. Yani rais, watu wake wanatekwa, rais yuko kimya. Ninamsihi Mheshimiwa Rais aikumbuke kauli ya rais ya askofu mashuhuri sana wa Afrika ya Kusini Desmond Tutu. Aliwahi kusema, if you are neutral in the situation of injustice, you have chosen the side of oppressors. Ukiamua kuwa kimya katika nyakati za utesaji, umechagua kuwa sehemu ya watesaji. Mheshimiwa Rais, ukimya wako tunautafsiri kwamba hauoni uzito wowote wa masuala haya ya utekaji. Sisi kama BAVICHA tulitegemea rais atoe kauli, aonyeshe commitment yake, lakini rais amechagua kunyamaza.
Lakini pia jana tumemsikia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, na kama baraza tumekaa tukatafakari na kufanya uchambuzi wa kauli yake. Katika kauli aliyoitoa Masauni jana, sisi tumeichambua na tukaona kuna madhaifu kwenye maeneo matatu. Kwanza, Masauni anasema utekaji ni uhalifu wa kawaida, yani kwake yeye kutekana yani ni uhalifu wa kawaida. Yani waziri ambaye mnategemea atoke aseme no, hatuwezi kwenda hii route. Masauni anasema ni uhalifu wa kawaida, yani kawaida tu. Yani kutekwa watu, yani kwa kauli ya serikali, yani mnategemea rais atoe kauli nani, waziri mwenye dhamana atoe kauli ambayo hata watekaji wakisikiliza wadhani ya kwamba huku tunakokwenda hatutokuwa salama. Yani mnategemea waziri mwenye dhamana ya kulinda raia, yani mlitegemea atoe kauli nzito ambayo watekaji wakiisikiliza wajue serikali iko committed kukomesha utekaji. Waziri anawaambia mbona jambo la kawaida tu, yani kawaida tu. Kawaida. Masauni akaenda mbele zaidi akasema haya mambo yanasiasishwa. Nikinukuu hapa gazeti lililotoka leo la tarehe 4 Julai la Mwananchi, Masauni anasema baadhi ya wanasiasa wanafanya siasa huu wa utekaji. Nadhani mmesoma gazeti moja la Mwananchi limeandikwa utekwaji, taharuki kubwa inazushwa katika jamii kwamba Tanzania kuna kutekwa hovyo. Yani anasema yani ya mambo ya kisiasa na wanasiasa wamelibeba, ionyeshe Tanzania kuna utekwaji tekwaji ovyo. Masauni akaendelea kusema kwamba waliotekwa hawazidi 8. Yani haya mambo kwenye hii nchi, bila shaka Masauni ni moja kati ya mawaziri wa hovyo sana ambao Rais Samia nao kwenye baraza lake. Yaani waziri wa hovyo sana. Yaani ni waziri wa hovyo sijawahi ona. Yaani nyinyi mnasema watu wametekwa, mnategemea kauli ya serikali itoke. Masauni anazungumza kauli moja ina maneno matatu. Kwanza, utekwaji jambo la kawaida. Pili, anasema inasiasishwa, yani kuna chumvi zinawekwa hapa. Alafu tatu anasema watu wenyewe yani 8 tu hata wafiki 8. Yani Rais Samia unawezaje kuwa na waziri aina ya Masauni na ukamvumilia tu? Watu wako wanatekwa ukamvumilia tu. Wanauawa ukamvumilia tu. Anyway, Masauni anasema kwamba ni jambo la kawaida. Kweli ni jambo la kawaida kwa kuwa watoto wao wako salama. Kwa kuwa watoto wao wako salama. Mtoto wa Masauni yuko salama, hajawahi tekwa, ndio maana anaweza kaona ni la kawaida tu. Mtoto wa mawaziri wako salama. Niliona waziri mmoja mtoto wake ana dereva na ana mlinzi. Ndio maana wanaweza kaona swala la utekaji ni la kawaida kwa sababu they have security. Wao wenyewe na watoto wao. Hiyo ni kauli ya kwanza. Ni la kawaida kwa sababu they are safe. Wao wako salama. Kama mtoto wa miaka 12 ana dereva na ana mlinzi, usitegemee huyu mtu atakuja atoe kauli kwa sababu haimgusi yeye personally. Mtu kama Masauni haimgusi. Jambo la kawaida. Anaona la kawaida. Anasema utekaji ni jambo la kisiasa. Hivi kuna jambo gani la kisiasa namba moja duniani kama sio serikali kulinda watu wake? Serikali inayoshindwa kulinda watu wake lazima mambo yazungumzwe. Masauni anasema waliotekwa wazidi 8. Hili ni gazeti la tarehe 2 la Mwananchi. Kabla hujahesabu ndani waliotekwa ni wangapi, ukihesabu tu hapa nje ni zaidi ya 8. Yaani waziri anasema kwamba hawazidi 8, lakini ukisoma gazeti tu la Mwananchi, yani achilia mbali, sisi tunajua wametekwa watu zaidi ya 60 kwenye hii nchi tangu Rais Samia ameingia madarakani. Taarifa za watu ambao tukihesabu tunaona ni watu zaidi ya 60. Masauni anasema wazidi 8. Anyway, Sasa tuone tu kwenye hili gazeti la Mwananchi. Wakati waziri anasema hawazidi 8, unaona gazeti la Mwananchi la tarehe 2 Julai 2024, kichwa cha habari kimeandikwa nani mtekaji? Wimbi la madai ya watu kuteka, kuteswa yazua sintofahamu. Viongozi wa dini wanyoshea kidole serikali. Jeshi la polisi, Waziri Masauni asema ni uhalifu kama mwingine. Sasa ukisoma hapa juu, wa kwanza Musa Mziba, wa pili Charles Matenya, wa tatu Taufiki Mohamed, wa nne Juma Idi, wa tano Isa Hamisi, wa sita Innocent Leveti, wa saba Haluna Idi, wa nane Edwin Kunambi, tisa Julius Mwita, 10 Sativa mwenyewe. Yani hapa kwenye hili gazeti, yani gazeti tu ni zaidi ya 8 ambao waziri anasema. Yani kwa kifupi, muhalili wa gazeti la Mwananchi anajua kwa upana matukio ya utekwaji kuliko Masauni ambaye ni waziri mwenye dhamana. Mheshimiwa Rais, unawezaje ukawa na waziri aina ya huyu jamaa? Aina ya huyu jamaa, yani unawezaje? Huko nyuma Yesu aliwahi kutolea mfano kadhaa. Na mfano wa Yesu utaukuta kwenye Luka 15 mstari wa 4 na Mathayo 18 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anazungumzia juu ya mtu mwenye kondoo 10, anasema kondoo mmoja akipotea, je, hatowaacha wale 99 na kumtafuta yule mmoja aliyepotea, na kisha mpata afanye sherehe na kufurahi kwa sababu mmoja kati ya 99 kati ya 100 alipotea, sasa amepatikana. Anasema hata Baba yenu wa mbinguni hapendi hata mmoja wadogo hawa apotee. Yesu ana conclude, anasema Mungu mwenyewe hapendi mmoja kati ya wadogo hawa apotee. Sasa wakati Yesu anasema hivi, akionyesha umuhimu wa mtu hata mmoja akipotea atafutwe, Masauni anasema hawafiki hata 8. Sasa Masauni, mpaka watekwe wangapi ndio tuione kauli ya serikali? Mpaka watekwe wangapi yani? Mpaka wapotee wangapi yani? Ukilisoma gazeti hili la Mwananchi kwa ndani unaweza ukatoa machozi. Naomba nisome paragraph kidogo chache kidogo. Naomba nisome paragraph chache kidogo. Wanaanza kuzungumzia kuhusiana na ishu ya Sativa. Kwa mujibu ya maelezo yake, alitekwa na watu wasiojulikana waliomlaza katika karakana ya polisi Oysterbay. Kisha wakampeleka Arusha na Katavi alikotupwa polini. Kijana huyo kwa sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Tukio la Sativa limefuatana na la Kombo Mbwana, mwanachama wa Chadema wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, aliyetoweka Juni 29 mwaka huu na hadi sasa hajapatikana. Kombo alitoweka baada ya kufuata na watu wasiojulikana nyumbani kwake na kumchukua kwa nguvu, kwa mujibu wa mama yake Helen Joseph. Juni 15, mwili wa Lucas Baraka, kijana ambaye awali alidaiwa kukamatwa na polisi, ulikutwa ukielea katika ziwa Victoria. Yaani kijana ambaye alikamatwa na watu wanaosadikika kuwa ni polisi, wakamchukua. Yaani jamii inajua kwamba yuko polisi, yuko mikono salama. Baadaye wanaenda kituo cha kwanza cha polisi hayupo, cha pili hayupo, cha tatu hayupo, wanamkuta mwili wake ukielea katika ziwa Victoria. Alafu Masauni anasema ni ya kawaida. Hakuna mtoto wa waziri mwili wake umekutwa ziwani unaelea. Ndio Masauni atajua this is not, sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida hata kidogo.
Mwingine ni Deo Mgasa, naye wa Dar es Salaam, aliyetekwa Oktoba mwaka jana, na kwa mujibu wa ndugu zake alifuatwa nyumbani na askari wawili kisha wakaondoka naye, hadi sasa hajapatikana. Sativa anasema alipelekwa kituo cha polisi kwenye karakana ya polisi ya Oysterbay. Hawa wengine wawili matukio yao ya kutekwa yanahusianishwa na jeshi la polisi. Sijui umenielewa? Mheshimiwa Rais, atekwe nani mama, ujitokeze hadharani. Atekwe nani? Huyo naye polisi. Desemba 7, mfanyabiashara Musa Mziba naye alitekwa na watu wasiojulikana akiwa ofisini kwake Mikocheni, Dar es Salaam, na hadi sasa hajapatikana. Yani watekaji wana ujasiri wa kumfuata mtu ofisini, unakuta hiyo ofisi pengine ina CCTV kamera, wanaondoka naye na mpaka sasa yani mfanyabiashara yani. Rais anaona ni ya kawaida na kauli ya serikali ni ya kawaida. Hiyo ni mifano michache kati ya mingi ya watu waliotekwa. Wengine wakipatikana hai, wengine hadi sasa haijulikani walipo, na wengine imepatikana miili yao. Mheshimiwa Rais, usipomuondoa kazini Masauni, wa Tanzania watakuelewa. Yaani mtu anatekwa anaenda kulazwa kwenye karakana ya polisi. Alafu serikali inasema watu wa ulinzi hawahusiki. Kitendo cha kumteka Sativa na kumlaza kwenye karakana ya polisi kama ambavyo yeye alisema na alivyonukuliwa na gazeti la Mwananchi, kunaashiria mambo mawili. Huenda watekaji wana vinasaba na serikali ya Rais Samia, kwa maana watu wanaopaswa kulinda raia ndio wanaoteka raia. Kama sivyo, kama watu wa dola hawahusiki, watekaji wana nguvu kubwa kiasi kwamba wanaweza wakaifanya Oysterbay polisi iwe chini yao kwa muda wako wao na mtuhumiwa wao. Yani hiyo ndio mbaya zaidi yani. Yani inawezekanaje yani? Yani hii sielewi, yani hainiingia akilini kwa kweli kwamba watekaji wanaweza kawa na nguvu ya waliomteka na wao wakaona hapa tusiendelee na safari, hebu tukalale kwanza kwenye karakana ya polisi. Wakalala na mateka wao, na hiyo sehemu ina ulinzi yani. Yani mambo. He, Mheshimiwa Rais, usipomuondoa Masauni wa Tanzania hawatakuelewa. Hawatakuelewa. Yani hawatakuelewa. Kwamba yani watekaji yani wana nguvu yani, kwamba wanaweza kumteka alafu wakasizi yani operation zote pale Oysterbay, walinzi wote na CMG zetu na vyeo vyao hapa, vingine tatu, vingine nyota, na vingine na kafimbo kale, yani kwamba yani mtekaji anaweza kaja na huyo mtu akafika pale akaona hapa sasa tupozi tu hapa kwenye karakana, wakatulia usiku kucha na mateka wao tusepe yani, afu Masauni anachukulia poa tu yani. Mambo haya yanaumiza sana. Mambo haya yanaumiza sana. Yaani mtu anatekwa Mbezi, analazwa karakana ya Oysterbay, anapelekwa Arusha, anasafirishwa poli la Katavi, wanamaliza wanampiga risasi kwa nyuma, inavunja taya, wakiamini wamemuua, wanasema kazi imemalizika. Alafu yeye mwenyewe anasema kwamba waliomteka walikuwa wakimuuliza mambo ya kisiasa. Nani anayempa Sativa information kuisumbua serikali ya mama? Alafu baada ya hapo wakaamua kwenda kumtupa huko mbugani kwenye bwawa linaitwa Ikuu. Yaani huu mkakati mpya wa watekaji unaitwa tupo. Yaani teka, ua, poteza ushahidi. Ndio staili mpya inaitwa tupo. Yaani unatekwa, Wanakupeleka, wanakupiga risasi wakiamini wamekuua, alafu wanakupeleka kwenye pori, mbuga, wanakuacha hapo. Mbuga ya Katavi ina simba wapatao 150, kwamba simba wale mpaka mzoga wako, yani ushahidi usionekane. Na ukishindwa kuliwa na simba, basi hilo pori la Katavi lina fisi 750, yani kwamba simba wakikula minofu wakikuacha hata simba wale mpaka yani isipatikane yani. Hilo pori la Katavi hilo pamoja na hii bwawa la Ikulu na lina viboko wapatao 5400. Huu mkakati unaitwa tupo, yani teka, ua, poteza ushahidi. Mheshimiwa Rais, usipomuondoa madarakani Masauni, utalaumiwa na vizazi vijavyo. Dunia haitokuelewa. Dunia kamwe haitokuelewa Mheshimiwa Rais. Tumeisikiliza kauli ya Waziri Masauni